Habari. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo ninapenda watu wajue. Napenda wajue kwa manufaa ya mahusiano kati ya daktari na mteja wake, yaani mgonjwa pamoja na ndugu na wengine wanaomzunguka. Na vitu hivi vinasaidia mahusiano yetu yawe bora na matibabu pia yakawa bora na matokeo yakawa mazuri. Jambo la kwanza, ninatamani watu wafahamu kwamba madaktari tupo upande wa mgonjwa. Hatupo hapo kwa ajili ya kudhuru au ya kupata faida. Sikatai kuna baadhi ya madaktari ambao sio waaminifu na wana chukua advantage ya shida za watu ili kujitajirisha na kuongeza kipato chao. Lakini kwa wengi ambao nawafahamu, madaktari tuko tayari kuona kwamba mteja wetu anaendelea vizuri, anapona na anarudi kwenye shughuli zake za kila siku. Kwa hiyo unavyokuja hospitalini, unavyokuja kumwona daktari, unachotakiwa ukumbuke ni kwamba tupo kwa ajili yako, tupo ili wewe ufanikiwe katika afya yako. Hilo ni jambo la kwanza ninachotaka ukitambue, ya kwamba tunataka wewe ufanikiwe, kwa sababu haya ndio mafanikio yetu. Jambo la pili ambalo natamani watu pia walijue ni kwamba tunahitaji ushirikiano wako. Kwa unavyokuja kwa daktari, hakikisha unaeleza kila kitu kwa undani. Usifiche siri zako. Ukificha vitu inakuwa ni ngumu sana kwa daktari kugundua na inakuwa vigumu sana kukupa matibabu ambayo ni ya kiujumla, yaani holistic treatment. Kwa sababu ukimficha kitu fulani, labda ukimficha mwenendo wako wa maisha, labda vitu kama labda matumizi ya madawa, labda madawa ya kulevya, pombe, labda sigara au masuala ya mapenzi na vitu kama hivyo. Ukimficha vitu kama hivyo, inawezekana part of the solution, yani kati ya matibabu yapo kwenye hiyo lifestyle yako. Kwa hiyo ni vizuri sana ukija ueleze historia kamili na ufichue siri zote. Kama hautaki kutoa siri zako mbele ya ndugu zako au vipi, unaweza ukamwomba tu daktari muongee kwa usiri mkiwa wawili pekee. Kwa tulio wengi, sisi nikazungumzia madaktari wengi, lakini ninavyojijua mimi pamoja na madaktari wengi ambao nimefanya nao kazi, siri zako zipo salama, hazitatoka na utakaa ukasikia mtu anatangaza vitu unavyovifanya mbele ya watu wengine. Jambo la tatu na ambacho nataka ufahamu ni usikawie kuja kupata huduma za afya. Google au mitandao ya kijamii, mitandao huko haiwezi ka replace daktari. Kama una shida au kama umepata ushauri kwenye mtandao, kwa mfano kama kupitia hivi, ni vizuri kuonana na daktari ukamweleza shida zako ili aweze kukuangalia vizuri, kukufanyia vipimo na kukupa tiba mbadala. Changamoto ya mitandao ni kwamba ni unidirectional communication, yaani ni mawasiliano ambayo yanaenda kwa njia moja. Yaani ni mtu anakupa taarifa, lakini wewe hauwezi ukampa mtu mtandaoni taarifa zako, kwa sababu hamna daktari mtandaoni. Lakini pia hata kama kuna daktari mtandaoni hawezi akakuona physically, yaani hawezi akakuona, hawezi akakukagua. Kwa mfano kama una shida tumboni, daktari wa mtandaoni hawezi akakwambia lala kwenye kitanda alafu niangalie tumbo lako. Kwa hiyo ni vizuri ukamwona daktari akuangalie vizuri na akupe ushauri. Kwa hiyo kumbuka vitu hivyo vitatu. Jambo la kwanza, tuko upande wako kuhakikisha kwamba unafanikiwa katika afya yako. Jambo la pili, tunatunza siri zako kwa kutuambia kila kitu ambacho kinahusiana na shida yako ili tuweze kukusaidia vizuri. Lakini jambo la tatu, kumbuka kuwahi mapema ili tuweze kukusaidia.